Ningedeka mi kwa mama.
Machozi yangu mimi nimelia, yamekwisha nyota yangu, ndugu zangu wamenificha. Laiti kama ningejua nisingekuwa karibu nao, niliwaamini ndugu zangu, kumbe ndo wabaya. Wamenificha zoba kwa tamaa ya mali mimi oh, unalia unajua ipo siku nitopona, unalia Mungu nione nifanye uwepesi oh, nyota nyota yangu.
Sanyi, Sanyi, mambo. Sanyi, sinaongea na wewe lakini au dharau?
Hivi baada ya yale yote yaliyotokea kule uswahilini kwenu, leo tena umepata nguvu za kuja hapa?
Sanyi, naomba unisikilize.
Nyota yangu, kwa nini umeondoka? Mioyo yangu imevunjika, huzuni ime
Sawa, ni kweli yalitokea yale, lakini ulichopaswa kunisikiliza kwanza mimi.
Hivyo unahisi una kipi ambacho naweza nikakaa nikatulia nikakisikiliza kutoka kwako?
Sawa, iko hivi, ungenisikiliza japo hata kidogo tu, ili tujue tunafikia wapi.
Kiukweli mimi nilikupenda sana na sikuwa natania, lakini kwa kitendo ulichonifanyia moyo wangu umekuwa mzito sana kwa kweli. Na nikwambie tu ukweli, mimi nahisi tayari moyo wangu nimeshaufunga, unaweza ukaendelea na mambo yako.
Hapana, yaani iko hivi, yaani ni bora ukajishusha na mimi nikajishusha, tukatoa tofauti wetu mimi na wewe, lakini sio kwa hivyo unavyotaka kunifanyia. Mimi nimetoka kulikotoka, nimekuja hapo kuongea na wewe ili tutoe tofauti wetu mimi na wewe. Kwa hiyo unavyotaka kufanya hivyo, yaani unakuwa yaani tayari umeshanihukumu tayari, alafu na hujui chanzo ni nini na hujui kilitokea nini yule alivyokuja, haujui katokea wapi na hujui mimi tunafahamiana vipi. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu unipe tu japo hata muda kidogo tu ili nipate kujielezea ili uweze kunielewa na mimi nikakuelewa wewe, tutoe tofauti wetu tu. Hicho ndo nilichokifuata.
Aya, okay, nakupa muda wa kukusikiliza. Ongea, unataka kuongea nini?
Nisikilize. Iko hivi, mimi yule
Ongea bila kunishika.
sawa, mimi yule nalikuwa ni mpenzi wangu, lakini
Sasa mishe zote tu, yani mishe hapa sasa hivi mishe zote ngumu, hamna mishe ambayo naona eti itakupa hela kwa urahisi. Mishe zote ngumu.
Sio.
Kwa si unaona mambo ambayo tuna nani.
Hebu tupite hivi bwana.
Ah, huku kuna mimaji.
Huku maji mengi.
Ah, sana. Mvua imenyesha, sema jua lilikuwa limewaka.
Eh. Kwa sana mwanangu, najua kila kitu kitakuwa sawa, sio muda mrefu.
Kwani vipi lakini yule mke wako yule? Yupo?
Nani?
Mke wako yule, mke wako. Shemeji.
Nisikilize mwanangu, nakuheshimu sana, naomba tuheshimiane. Masuala ya kuingizia wanawake sasa hivi mimi sitaki.
Vipi tena mwanangu?
Kama tunaongelea masuala ya kazi, masuala ya kazi, masuala ya wanawake ni masuala ya wanawake. Basi.
Sasa kuna ugomvi mwanangu, si mke wako, si shemeji yangu yule.
Sasa kama ni shemeji yako inakuhusu nani anakuambia shemeji yako? Mbona unapenda kuingizia mada ambazo sio ndugu yangu?
Sasa kama sio shemeji yangu vipi wakati wewe ni rafiki yangu na wewe yule ni mkeo?
Basi ndio sitaki tuzungumzie masuala hayo basi.
Basi sawa, naona hapa tusije tukagombana bure. Nimetaja tu mke wako, naona ushaanza kubwatika sasa, unapiga kelele.
Wewe vipi wewe?
Ah,
Yaani mtu ukishaongozana naye anaanza kuongea masuala ambayo sio. Inashia kuongea mambo mengi kwamba maana hela mwaka huu tunafanyaje tupate hela. Unaongelea masuala ya mke wangu, mke wangu wewe ni nani?
Basi sawa.
mimi nishamwambia mimi masuala ya kunifuatilia wewe mimi sitaki, niache na maisha yangu. Kwa hiyo iko tu.
Hivi kama ni kweli yule jamaa una mahusiano naye, Alipata wapi ile nguvu? Alipata wapi ile confidence ya kujiamini? Alijiamini kipi hasa mpaka akatengeneza zile fujo kiasi kile? Unajua mimi sio mtoto mdogo, na usione labda tunakaa kwenye haya mageti ukajua labda mambo ya Uswahili hatuyajui, tunayajua. Hebu tafuta sababu nyingine ambayo inaweza kufanya mimi nikaliamini hilo, lakini kwa hilo nadhani bado hizo sababu hazijatosha kabisa kuniaminisha kwamba yule sio mtu wako.
Sasa jamani, sasa mimi nijitetee kipi sasa? Wakati mimi nakwambia kabisa yule alikuwa mimi ni mchumba wangu kipindi hiko tukaachana. Na yani mpaka napelekea mimi kuwa na wewe. Kweli kabisa nahakikisha yule tumeachana, ndio maana nikaa nipo na wewe. Kwa hiyo hapo mimi nashindwa hata kuelewa nijitetee vipi. Kwa hiyo kama umeamua lako basi fanya. Mimi nisijipendekeze wakati wanaume wamejaa kibao. Mimi nimekuja hapo kukuomba msamaha tu kwa kile kilichotokea, ili mambo mengine yaendelee tu tofauti mimi na wewe, lakini sio kwa hicho nataka kwenda kukifanya.
Toka. Toka hapa.
Sawa, natoka, lakini utanikumbuka.
Toka nikukumbuke baba ataji.
Baba, kwanza niseme kwamba samahani kwa kuchelewa.
Naona nimekaa sana, nilikuwa nawahi madrasa.
Sawa, sawa.
Nikaona.
Mzee, jambo lililonileta hapa ni kuhusu mke wangu.
Ndio.
Baba, kiukweli yule mwanamke ni mkatili sana.
Mkatili.
Kwa vitu ambavyo mimi kanifanyia.
Ndio.
Kiukweli sidhani kama ninaweza nikamsamehe.
Unajua bwana, kijana wangu, maisha ya ndoa, ukiwa nje ya ndoa unaweza ukahisi wenzako mle ndani wanapata faida fulani ambayo inawafanya wahisi raha kwenye ndoa, ila kwanza sijaelewa kafanya nini.
Kwa hiyo wewe ukiambiwa kidogo tu unaondoka. Ina maana ulikuwa dhamira yako au?
Ile ndio ambalo ulikuwa umelisahau mzee wangu.
Kafanya nini?
Huwezi amini, nimemkuta tena karibu na nyumbani kwetu. Yuko na mwanaume, huyo mwanaume kaja na gari, kabaki kama pale wanaongea. Na nilipojaribu kumuuliza yule ni nani, nilipata matusi ya nguoni, matusi makubwa kwamba mimi sio kitu chochote, mimi sio lolote. Eh? Ina maana kweli yule mwanamke mimi wa kunizalisha kiasi hiki mzee?
Alafu kumbuka, kabla hujaoa nilikushauri baba yako, lakini hukunielewa.
Kwa hiyo ulikuwa unataka nifanye nini labda?
Kawaida mimi nilivyokuwa nimekasirika, ulipaswa unibembeleze zaidi. Unajua mimi ni mtoto wa kiume. Na mimi kusema tu ule ukweli, na ukiona nibembeleza mimi ndo nasikiaga raha.
Hivi kwa hiyo unajua kuimba ngonjera hapa?
Mimi nilisha kusamehe zamani. Yaani mimi nilichokuwa nataka tu nione jinsi utakavyo unavyonibembeleza ndo nisikie raha. Mimi siwezi nikamwachia mpumbavu kama yule mtoto mzuri kama wewe.
Kumbe muda wote tu unanichosha akili tu hapa, alafu kumbe unanipenda, si ndio?
Mimi kukupenda na kupenda kweli.
Na mimi nilikuwa nishakasirika kabisa, nikienda kwenda kutafuta mwanaume mwingine.
Au nenda.
He? Naenda.
Nenda.
Ndio bana misi.
Nenda.
Bana.
Ah, njoo bana.
Unajua mwanangu, wanawake wana tofauti kubwa sana. Yaani wanawake wana tofauti kubwa sana. Nahisi wewe utakuwa ulifuata ushauri wa mama yako kuhusu huyo mwanamke.
Hapana mzee. Kiukweli yule mwanamke binafsi mimi mwenyewe nilimpenda sana. Na mpaka sasa najilaumu sana kwa nini sikukusikiliza mzee wangu.
Kwa sababu mimi yule binti mimi namfahamu fika, nawafahamu kwao, namfahamu baba yake. Baba yake nimesoma naye shule mimi.
Baba yake yule?
Baba yake wa huyo mwanamke wako. Ndio maana ulivyokuja kwangu kusema baba nataka nioe sehemu fulani, mimi nikakwambia mwanangu, Pale hapana. Kuna mambo yani ile familia sijui niisemeje. Na unajua kusema watu wakati hawapo ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu.
Ni kweli baba.
Ila kwa ile familia siwezi kuizungumzia sana kwa mambo mabaya ya kwao, ila mwanangu, mimi nilikwambia naijua vizuri ile familia kuliko unavyofikiria, na watoto wengi mnakoseaga hapo baba yako anavyotoa ushauri. Sio kila wazazi wanakosea. Mimi kumbuka, nimetangulia kuzaliwa kabla yako na alitambua jua hili unaloliona leo kabla wewe hujazaliwa.
Ni kweli mzee. Sasa mzee, mimi naona tusizunguke sana. Mimi kuja kwangu hapa naomba unishauri sasa mzee wangu, nifanyaje ili niweze kuondokana na hili dimbwi la mawazo. Maana kuna muda nahisi kama naweza hata nikafa kwa sababu ya mawazo kusema.
Na wengine wataka masala ambayo mtu anaendana na ukweli.
Ah, sio masiara. Unajua sometimes lazima nikupime. Kwa sababu unaweza ukahisi labda una mwanamke ambaye anajielewa, kumbe una fenesi tu, kila mtu anajilia.
Kiukweli ni mimi toka yani ile siku ulivyoniacha, yani ile siku ile mtu alipokuja pale, yani nilikuwa sipati usingizi kabisa. Yani kila nikila chakula na kuwaza wewe. Yaani unajua nilipitia wakati mgumu. Alafu kumbe mwenyewe unanipenda afu umekausha kitu.
Sasa
Ukiona mwanamke baadhi ya ushauri hakupi ndani ya ndoa, umeoa mwanamke ufanikiwi, itabidi uongeze mke wa pili ili kujua huyu wa kwanza au huyu wa pili nayeoa anafanana na yule. Sasa kwa hilo wewe, najua mwanangu umependa vibaya mno, yaani hilo swala linakulia ugumu sana. Kwa hiyo naweza nikakupa ushauri wa kwamba kama una uwezo wa kuachana na huyo mwanamke, mimi baba yako, iwe leo kesho, naweza nikakutafutia mwanamke nikakuozesha, yani leo kesho, yani kama kuna uwezo huo.
Nisikize mzee. Kwa hivi sasa kikweli nikwambie tu kwamba siko tayari kuwa na mwanamke mwingine wa aina yoyote, kwa sababu naamini wanawake wote ni wale wale tu, hawana tofauti yoyote. Kwa hiyo mzee, basi kama huna ushauri mwingine tofauti na huo, basi wewe nibaki tu hivi hivi kuliko kuendelea kuingia katika dimbwi la mapenzi, dimbwi la mawazo. Mimi siwezi mzee wangu.
Mwanangu sikia, kuna kitu kimoja bado hujakijua kwenye maisha, umesikia? Na wewe yanayokutesa wewe ni mapenzi tu, na mapenzi kwenye hii dunia, yani in fact ya kwamba kila kitu kina makusudi,
Kila makusudi yake.
na wewe ulivyopitishwa kwenye hilo pito lako la kuumizwa na huyo mwanamke, jua Mwenyezi Mungu alilipanga hilo jambo, alipanga mwanangu kuwa lazima utapitia maswaibu haya ili ujifunze kitu fulani. Hilo ni funzo, usikae kung'ang'ania mwanamke mwenyewe haeleweki mbele wapi nyuma wapi. Hilo ni funzo mwanangu, yani I say.
Tashwi, sikutegemea wewe kuniita mahali hapa afu ghafla kiasi hicho.
Yani kiujumla nizungumzie ya kwamba hebu fuata itikadi za baba yako kwanza. Yaani acha kufikiria kitu ambacho kimekuumiza kinakutesa kiasi cha kwamba unaweza ukaugua ukatupa sisi matatizo. Sisi ni wazazi, sawa? Utakapopata wewe matatizo, hayo matatizo sisi kama wazazi tutaumia sisi, sio wewe, sawa? Kwa hiyo kuna matatizo mengine unajitakia mwenyewe, hayo ni unajitakia mwenyewe, kwa sababu nikisema ni upumbavu, ni ujinga, by the way nitakuwa nimekosea, ila ni upumbavu uliokithiri. Utampendaje mwanamke kiasi hicho?
Ni kweli wanasema kwamba elimu haina mwisho, na wewe ni rafiki yangu mkubwa sana tena wa muda mrefu. Joshua, njia ambayo nataka kuitumia sio njia sahihi.
Sasa huyo mwanamke anaishi wapi?
Kwa sasa hivi sijui anaishi wapi, lakini kwa babake si ndio kule kule juu.
Kuna uwezekano wa basi Babake anajua kuhusiana na hiyo ndoa ambayo mmeifunga hii?
Anajua.
Kwenye harusi babako alikuwepo?
Alikuwepo ndio.
Na ilivyotokea hivyo, wewe umejaribu hata kumtafuta babake?
Za saizi.
Salama.
Samani, naweza kaongea na wewe kidogo?
Sawa, nakusikiliza.
Sawa. Shemeji. Nasikia sasa hivi wewe na rafiki yangu hampo sawa. Kwa maana mmeachana. Hivi ni kweli?
Ni kweli, lakini sitaki hilo jina ulilotaja mara ya kwanza lirudie kwenye mazungumzo haya.
Kwa maana
Sasa nimtafute wa nini? Kama yeye mwanaye anitaki, babake namtafuta wa kazi gani?
Lakini unajua kuna vitu vya kuelekezana kifamilia, kwa sababu babake alishiriki kwenye hiyo ndoa. Sawa, wewe ilitakia manake uwe mwanamke sawa, kwako ameondoka kwa hivyo kishari, akienda akipata matatizo alikoenda, kumbuka wazazi wake wanajua yupo kwako wewe, sijui unanielewa? Wazazi wake wanajua mtoto upo naye.
Sasa
Na mambo ya kusema hujawaambia wazazi wake, afu unaniambia mimi wazazi wake wa nini? Hivi huoni ni hatari?
Nisikize baba.
Alafu baadaye utakuja kupata maumivu makubwa sana yatakayokutesa wewe aidha na kizazi chako.
Bado sijakuelewa. Hebu jaribu kwenda kwenye point, kwa sababu ya masuala ya mafumbo, misemo na nahau ni mambo ambayo tayari alishapita huko. Hebu nenda kwenye point moja kwa moja. Labda kama kuna kitu nimekosea, unaweza ukaniambia Joshua, umenikosea hapa na hapa, ili nijue narekebisha wapi. Lakini kwa huo mzunguko unaonipa, hilo ni duara ndefu kaka.
Sawa. Usitaki kuniambia kwamba umerudiana na yule mwanamke wa Uswahilini.
Unajua ulivyoanza sikutegemea kama unakuja kuzungumza kitu cha namna hiyo. Nilijua labda kuna kosa kubwa sana ambalo nimelifanya. Lakini kama ni hilo, ni kweli nimerudiana naye. Na labda nikwambie kitu kimoja.
Kama yeye ameona sina thamani katika maisha yake, kaona sifai, kaona mimi sio kitu chochote, nimfuatilie tena wa nini? Si nitaonekana kama nina shobo na mshobokea. Ni bora tu akaondoka kabaki na maisha yake na mimi nibaki na maisha yangu basi. Na mtu angalie mambo yake, full stop.
Sawa. Naongea meza wewe inasema ni sawa ulivyofikiria wewe, lakini kuna kitu umekifanya sio sawa. Yaani kama hujawapa, yani kama hujatoa mawasiliano kwa wazazi wake, mwanangu, utaingia kwenye shida, na hiyo shida itatuingiza na sisi kwenye matatizo. Mimi ile familia naijua fika.
Sio kurudiana naye tu. Pale naoa kaka.
Hem, kuwa serious basi. Hivi unachokiongea hapo unamaanisha?
Sitaki uniite shemeji. Halafu nisikilize. Hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Mimi na yeye, huo ndio mwisho wetu.
Kivipi sasa shemeji? Naomba basi usifike huko. Kwa maana unazidi kumchanganya ndugu yangu.
Namchanganya kivipi? Mimi na yeye hakuna tena tunachodaiana, mimi simdai na yeye hanidai. Kwa hiyo naomba nisikilize. Na wewe
Sasa baba, unataka mimi nifanyaje?
Swala langu ni kwamba angalau ungejaribu kumueleza baba yake mzazi, sawa sawa, ya kwamba sisi kama familia mtoto wako limetokea hili na hili na hili, kwa sasa mwanao hatuko naye kwenye familia yetu sisi, na mpaka sasa hatujui mtoto wake yuko wapi.
Kuingilia mambo yasiyokuhusu yatakupeleka pabaya. Umenielewa?
Zita, ni wewe kweli unasema hivyo?
Ndo nishakwambia mfikishie huyo rafiki yako, mimi simpendi wala simuhitaji. Mbwa wewe.
Hivi uko serious?
Yeah.
Joshua, kwani huyu mwanamke kakupatia nini? Labda nikwambie kitu ambacho kijui. Mimi na experience kubwa sana na mahusiano. Ishawahi kunikuta hii na nadhani nishakusimulia. Lakini nikumbuke ambacho kimeshapita. Nikwambie kitu. Haya ni maisha. Na unapoangalia mwanamke, hauangalii mwanamke wa kufaidisha wewe. Ni kwa ajili ya ndugu zako, watoto wako na jamii kiujumla. Yule mwanamke kiukweli, mapenzi ndiyo hayaingiliwi, ila hakufai. Na kingine usisahau na mtoto yule. Unakubali vipi kuanza mechi moja bila? Sheria za TFF hazikubali mechi kama hizo, na haziwezi kuruhusu mpira ukachezeka hivyo. Joshua, unapotea. Usije ukasema sikukwambia.
Hivi ulishawahi kuzama kwenye penzi wewe?
Okay, sawa baba. Basi mimi acha niende nikaongee nao sasa hivi. Kutokana na umenipa huo ushauri, acha mimi niende.
Ulishawahi kuijua ile raha na ile ladha unapokuwa unampenda mwenzio na yeye anakupenda? Hivi ulishawahi kupata walau hata dakika mbili tatu ukiwa umekaa kitandani kwako umelala, halafu unamfikiria mpenzi wako? Bado hujapenda hapo, bado. Na ngoja nikwambie kitu kimoja, kama ingelikuwa kuna kosa ambalo nimelifanya, ningejishusha nikaomba msamaha, kwa sababu nakuheshimu sana. Lakini kwa kuwa ni maamuzi ambayo yananihusu mimi na kizazi changu,
Basi tusifikie huko. Kama nilivyokuambia kwamba mimi na experience sana ya mahusiano, najua umesha paniki, unahisi kama nakuonea wivu, lakini kuwa makini na maamuzi yako. Jambo ambalo nilikuwa nimekuitia hapa ni hilo tu, na tayari nishakueleza, lakini usisahau kwamba maji yakimwagika huwa hayazoleki, na hata yakizoleka utazoa tope, sio maji tena.
Inategemea na hayo maji yamemwagika wapi. Kama yakimwagika kwenye turubai yanazoleka, usisahau.
Atakuja kulia na kusaga meno.
Ona I wish ningerudi siku nyuma. I wish ningedeka mi kwa mama. I wish ningerudi siku nyuma. I wish ningedeka mi kwa mama.